The Network.
Yo, mambo vipi ambayo kwa sasa unafuatilia The Network ya Minitalk. Kama ilivyo kawaida, watu tunakutana hapa kuweza kupeana zile story ambazo zimeweza kuchukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Ludo na hii hapa ni The Network kutokea hapa Minitalk. Nipo na story tatu leo ambazo zimeweza kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii na leo ni March 7 mwaka wa 2023. Moja kati ya story kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii inamhusu kiungo wa klabu ya Yanga, namzungumzia Abubakar Sure Boy. Leo bana ameweza kufiwa na mtoto wake, so sio taarifa nzuri. Na taarifa hii tumeweza kupewa kupitia katika ukurasa rasmi kabisa wa klabu ya Yanga. Wameweza kutoa pale salamu za rambirambi na kuandika kwamba klabu ya Yanga tunatoa pole kwa mchezaji wetu Abubakar Sure Boy kwa kufiwa na mtoto wake Faisal Salum Abubakar kilichotokea asubuhi leo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Aidha, tunatoa pole kwa familia, ndugu jamaa na marafiki wote walioguswa na msiba huu. Mwenyezi Mungu awatie nguvu kwenye kipindi hichi kigumu. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amin. Unasomeka hivyo ujumbe wa salamu za rambirambi kupitia klabu ya Young Africa kwa mchezaji wao Abubakar Sure Boy kuweza kufiwa na mtoto wake, na baadaye tukaona pia kwamba kuna picha zimeenea kwenye mitandao ya kijamii zikionyeshwa mazishi yake sasa na mtoto wake Abubakar Sure Boy ambaye ameweza kufanyika makaburi ya Magomeni pale jijini Dar es Salaam. So moja kati ya story ambayo imeweza kuchukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. So comment yako ipoje? Tufahamishe kwa upande wa comment hapa kuhusiana na hili. Lakini story nyingine inamhusu bosi wa WCB, bosi wa Diamond Platnumz, namzungumzia Sallam SK. Leo taarifa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii pia imeweza kuchukua nafasi baada ya kuweza kukutana na spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa namzungumzia Tulia Ackson. So Sallam SK kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kaweza kuposti picha pale akiwa na spika wa bunge Dr. Tulia Ackson, na akiweza kuandika caption ambayo inasomeka kama: nilipata nafasi leo ya kumtembelea Mheshimiwa Spika wa Bunge letu la Tanzania katika ofisi ndogo za Bunge Dar es Salaam. Nimetembea nchi nyingi za Afrika na nimekutana na viongozi wengi, ila tunatakiwa kujivunia sana viongozi wetu wa Tanzania, maana leo ndiyo mara yangu ya kwanza kukutana ana kwa ana na Mheshimiwa Spika Tulia Ackson. Kwa muda mdogo alionipatia kuongea naye ni faraja tosha kwangu. Viongozi kama hawa siku zote tunatakiwa kuwatetea na kuwapa sapoti pale kwenye uhitaji. Very humble and friendly personal. Thank you for your busy time. Hon Speaker of Tanzania Parliament Tulia Ackson. Ujumbe wake unasomeka hivyo Sallam SK kupitia akaunti yake ya Instagram. So moja kati ya story ambayo pia imeweza kuchukua nafasi katika mitandao ya kijamii na kaweza kumention hapo ni kwamba ameshatembea nchi nyingi, lakini tujivunie bana, sisi tuna wale viongozi ambao wamekuwa ni very humble, yani wana vitu vingi sana kama vile ambavyo kaweza kutufahamisha mkali Sallam SK hapo kupitia akaunti yake ya Instagram. So maoni yako endelea kutufahamisha kwa upande wa comment hapo. Story nyingine na ni kubwa sana hii inamhusu Mbeya City Boy. Hapa namzungumzia Izzo Business. Bana, leo kaweza kuachana wale wasanii ambao wana ile kawaida ya kuweza kushare tu link kila muda. Yani msanii ameweza kutoa ngoma bana, unakuta yeye ana share tu link, ana share tu link. Yani amekutumia leo, baada ya masaa 9 anakutumia tena linki, kaangalie nini. So kaweza kuwapa makavu live mtu mzima Izzo Business. Sasa kupitia katika akaunti yake ya Twitter, mkali Izzo Business kaandika kwamba sikia artist mwenzangu, hiyo linki yako ya wimbo mpya itume mara moja tu kwenye hiyo listi ya watu wako wa WhatsApp. Sio kila baada ya dakika 10 unatuma same link. Mtu akishapokea mara moja, kama anahitaji kukusupport atafungua na kushare kwa watu wake pasipo hata kumlazimisha. So mkali Izzo Business kaweza kuandika vitu kaa hizo, kitu ambacho kimeweza kuchukuliwa kwa ukubwa zaidi na watu wengi sana, kwa sababu kumekuwa kuna hiyo kawaida. Yaani msanii akitoa ngoma, ndugu yangu, tegemea kuweza kutumiwa linki kila baada ya dakika 5. So utakuwa na hiyo akili ya kusema kwamba uview kila baada ya dakika 5 ngoma ya mtu kweli? Sio kitu ambacho kinaingia kwenye akili. So watu wengi wameichukulia kwa ukubwa zaidi, na comment za wanazengo wengi sana kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa waki comment hii post ya mtu mzima Izzo Business. So maoni yako yapoje? Hebu endelea kunifahamisha kwa upande wa comment hapo, lakini usiache kuendelea kufuatilia Minitalk hapa hapa. Kama hauja subscribe, make sure unafanya hivyo sasa hivi. Subscribe, like, comment, share kupitia YouTube hapo, lakini Instagram, Facebook, TikTok pamoja na Twitter tunatumia kama MiniTalkTz. Pia unaweza kwenda kutufollow pamoja na kutuadi huko, utakometisha kinoma noma. The Network leo tuna close hapa. Mimi naitwa Ludo, mpaka time nyingine, bye bye.
The Network.
THENETWORK.